Ya mahafali, cha kwanza kabisa tunafurahia kwa sababu leo tumetoa moja ya wasomi wengi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa awamu nyingine tena. Na sisi kama wasomi kwenye kipindi chetu cha masomo tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwenye swala zima la mkopo iliyowezesha wanafunzi wengi. Asilimia kubwa tunaona kwenye mwaka wetu ambao sisi tumehitimu, asilimia kubwa ya wanafunzi walipata ufadhili kutoka serikalini, yani Wizara ya Mikopo. Mfano mimi mwenyewe nilisomeshwa kwa 100% na serikali na mpaka sasa nimefika hapo. Kwa hiyo serikali imechangia kwa kiasi kikubwa pia watoto wengi sana wa watu wa maskini, watu wenye kipato cha kati kutimiza malengo yao, kumaliza masomo ya elimu ya juu. Lakini kwa upande wa changamoto, ninaweza nikaongelea changamoto zaidi za kitaaluma, taaluma ambazo tunazipata sisi kama wanafunzi. Wengi wetu tunapata elimu ambayo baadaye mtu huyo unakuta elimu anayopewa hatengenezewi na mazingira rafiki ambayo yanaweza yakampokea yeye mtaani kwenda kuifanyia kazi ile taaluma yake aliyoipata. Sasa hivi watoto wa mjini wanasema ukisoma unapata na backup, yani inabidi uwe na ujue kitu kingine kama backup ya. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimesomea siasa, sayansi ya siasa na utawala wa umma, lakini kwenye upande mzima wa siasa, tuachane na utawala wa umma, siasa, hakuna eneo ambalo unaweza ukasema unaweza ukatumia hayo maarifa yako uliyopata ya sayansi ya siasa kwenye nchi na kwenda kuitumia ile taaluma yako ili kuiendeleza nchi. Na taaluma nyingine nyingi nyingi, unakuta tunapewa zaidi elimu za theory na kuacha vitendo. Kwa mfano hatufanyi majaribio mengi zaidi ya vitendo kusolve kesi ambazo ziko kiuhalisia zaidi. Kwa mfano wanafunzi kama sisi tungepewa muktadha wa kufanya vile ambavyo tumevisoma na kupewa nafasi ya sisi kukisema, kwa kuwa sisi tayari tushakuwa na ubobevu, ni wataaluma katika masuala ya sayansi ya siasa na utawala wa umma. Tungetoa kile ambacho sisi tunakiona kwetu sisi tumekisoma na ni bora katika kuitengeneza nchi yetu ili kufikia mahali fulani ambapo ni sahihi. Kwa hiyo tatizo liko hapo.
Kwa jina naitwa Mkama Saidi Hamisi. Nimemaliza degree ya shahada ya awali ya sanaa katika na ualimu. Nimechukua masomo ya Kiswahili na historia. Tunajua kuna changamoto, hasa changamoto ya ajira kwa vijana sisi, sababu sasa hivi mambo yamebadilika kidogo. Tofauti na zamani, sasa hivi watu walikuwa wakimaliza shule, yani ajira zinawasubiri. Lakini sasa hivi we have to run for it. Yani sisi tutafutie ajira zilipo tukimbilie. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi. Tukisema labda kukaa nyumbani unaweza kukata miaka 6 au miaka 7. Lakini kwa wasia ambao umetolewa hapo ndani kwamba vijana tutumie fursa hizi, elimu ambayo tunayo, masuala mbalimbali, connections, kitu gani kitu gani, au uwezo ambao tunao, tuweze kutengeneza ajira zetu sisi wenyewe, yani tujiajiri. Ya, kikubwa tunakuwa na mipango tukikaa tunaliziana kama bwana tunapanga tufanye kitu moja, mbili, tatu. Lakini tunajua pengine mazingira ambayo sisi tunayafikiria au mazingira sisi ambayo tuna imagine ni tofauti na uhalisia uliokuwepo huko nje. Kwa sababu sisi wengine tumetoka shule moja kwa moja, form 6 umekuja chuo, hujapata muda kukaa mtaani. Sasa katika kipindi kifupi ambacho tutakaa labda pengine miezi mitatu, miezi minne, tunajua kuna changamoto mbalimbali huko tunakoishi, tunakotokea, na hizo changamoto zinazaa opportunities. Kwa hiyo pengine na mimi ninachosema sana kama ni jamii, opportunity au mitaa itatushape kwamba kuzingatia yani nje na profession yako uliopo, kwa sababu kusema mimi sitaki kufanya shughuli nyingine zaidi ya kushika chaki kwa sababu ni mwalimu, au mimi sitaki kufanya masuala mengine zaidi ya kitu fulani kwa sababu nimesomea kitu fulani, inawezekana tukachelewa zaidi, na taifa linatutegemea sisi kama vijana. Kwa hiyo tuna nje ya mipango yetu, lakini pia tuangalie possible solutions. Wengi wetu tunatoka familia za kawaida sana, kama kusema hata uwezo wa kuchukua pesa utoe uwekeze sehemu fulani inakuwa pia ni changamoto. Kwa hiyo tuangalie nafasi ambazo zipo mitaani, au kitu gani kinapatikana, au mtaa nini kitaofa, kwa sababu mazingira yanaofa. Kuna opportunities nyingi sana kwenye mazingira, yataofa kitu fulani, labda na sisi tutaangalia tunatumia vipi wigo huo katika kufanya mambo mengine. Cha msingi ni creative, ubunifu na masuala mengine kama hayo. Asante.
Kwa majina naitwa Kawala Serafina Msimu, nimesoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimechukua katika elimu nimesoma shahada ya elimu ya tatu, nimesomea ualimu. Mimi kama mwanamke nina maarifa mengi ya kuyatumia. Hata kama nimesoma lakini sitegemei sana elimu. Kuna mambo mengine ambayo nayategemea kwa sababu hata nilipokuwa nipo chuo, nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kwa mfano, nilikuwa naingia katika biashara ya kusuka. Kwa hivyo moja kwa moja nitakapotoka hapa bado naendeleza ule ujuzi wangu wa kusuka. Nitatumia kile kipaji changu ambacho nilichokianzishia hapa, niende nacho mtaani. Niendelee nikajiendeleze.
Wanawake wengi wamekuwa wakisoma, lakini wanaposhindwa maisha nje huwa wanajiingiza katika tabia zisizofaa. Je, wewe ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu ni kwamba kwanza mwanamke unatakiwa ujitambue na ujithamini. Hiyo ndio point kubwa. Ukishajijua wewe ni nani, lazima ujue kwamba una sifa fulani. Kwa hivyo usijiingize katika mambo hayafai, kwa sababu dunia sasa hivi ni dunia ambayo ina mambo mengi sana mabaya. Kwa mwanamke unatakiwa ujishughulishe. Ukishajishughulisha lazima utapata kipato, na ukishapata kipato, kile kipato chako mwenyewe kitakusaidia kufanya mambo yako mwenyewe, kununua vitu vyako unavyotaka, hautategemea pesa, kwa sababu chanzo kikubwa ni umaskini, na umaskini unatokana na pesa. Watu wanakosa, wanawake wanakosa pesa, wanaanza kujiingiza katika matatizo au mambo mabaya.